Mbagala Sabasaba kwa Mpiri, tumefika Kitenge TV kujua kile ambacho mashabiki wanacho kuendea mechi za leo. Mechi ya leo Yanga inacheza na Namungo kule nyumbani kwa Namungo saa 10, lakini saa 1 South Africa kule kinapigwa Simba na Kaizer Chiefs. Sasa mashabiki pia wanabashiri kile ambacho kinaendelea leo, nani atashinda, nani ataibuka kuwa mshindi, nani atakuwa bingwa wa mchezo. Pia kama Kitenge TV tumefika hapa Mbagala Sabasaba kwa Mpiri kwenye kijiwe kimoja kujua kile ambacho kinaendelea. Mashabiki wanabishana, wanasema tutashinda, wanasema watashindwa, wanasema watafungwa. So wacha tuwasikilize tujue kile ambacho kinaendelea. Hii ni Kitenge TV, baki na sisi. Habari kiongozi, mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Naenda salama kabisa.
Sikukuu inasemaje?
Haina maneno, tupo.
Leo tunacheza na Namungo na Idi Pili tuseme. Tuna usemi gani kwenye mechi ya leo?
Leo tunasema Yanga tunapenda ushindi na ushindi lazima upatikane kwa sababu kuna maana kubwa sana Yanga leo ushindi. Maana ukiangalia kikosi cha Yanga leo kimekaa sawa sawa na kinaweza kafanya kitu kikubwa sana ndani yake. Kocha leo kafanya mabadiliko makubwa, kaweka nidhamu katika timu ya Yanga, kaweka sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kutokana na nidhamu ya Yanga inavyotengenezwa leo tunaenda kupata ushindi mkubwa sana na Namungo. Namungo lazima walale tatu leo.
Kumbuka Namungo wako nyumbani.
Hawezi kufanya chochote kile kwa Yanga.
Tegemea leo kufungwa.
Yaani wategemee kufungwa. Yaani hilo wajue kabisa kwamba leo lazima Yanga leo afunge. Yaani iwe siwe, iwe jua, iwe mvua, siwe iweje, lazima leo afungwe Namungo.
Tabiri mechi ya Simba na Kaizer Chiefs.
Mechi ya Simba na Kaizer Chiefs ya South Africa, Simba lazima wafe. Kwa sababu wale jamaa kwanza wazuri, kitu cha kwanza. Sasa hivi wamerudi kwenye mabadiliko mazuri wale Kaizer Chiefs, kwa sababu juzi wamecheza mechi ya nyumbani kwao kati ya wapinzani wao kama vile ilivyokuwa dabi ya Tanzania ambayo ni Simba na Yanga, lakini na wao kule wana dabi yao. Sasa wameonyesha wapinzani wao kwamba wana uwezo mkubwa, waliofunga goli mbili pale, 2-1, na walicheza mpira mkubwa sana. Kwa mpira waliocheza Kaizer Chiefs ile, Simba hawezi kuwaweza wale.
Unaitwa nani kwa?
Mimi naitwa Athmani Ramadhani.
Asmani Ramazani. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Leo Yanga inacheza na Namungo na Namungo wako nyumbani. Unabashiri nini mechi ya leo?
Mimi ubashiri wangu leo nashinda. Nashinda goli 2. Yaani na uhakika kabisa nao. Na sababu inanifanya mimi nishinde kwanza timu yangu nzuri. Alafu sasa hivi na uwezo. Na tayari nimeshapata kocha mzuri. Lakini pia kuwa nyumbani kwa Namungo sio tatizo. Kwa sababu Namungo sasa hivi wameshuka tofauti na ile kasi walikuja nayo. Kwa hiyo nina uhakika kushinda. Bila wasiwasi wowote, na nitawapiga tu.
Unakiamini kikosi cha timu yako?
Kikosi nakiamini sana, haswa mimi nawaamini sana, hata mabeki na forward zangu mimi naziamini. Hasa ukimwangalia hata Sarpong mimi namwamini pia akiwekwa pale, kwa sababu kama Kisinda amepona na ingawa huyu Karinyo hayupo. Nasikia ni mgonjwa, kwa magazeti nilipokuwa nimesoma leo, nahisi kwamba ni mgonjwa, lakini namwamini pia akiwepo Sarpong, akiwepo pia hata Duma pia sio mbaya, pia akiwepo kwa mazingira hayo, ingawa naye pia sio mzoefu sana wa kufunga, yani ana ugumu wa kufunga. Lakini hata kama akiwekwa Yakuba pale na Kaseke na Faridi, kama atawahi kocha akamuona, na uhakika kocha lazima
Yanga wanacheza wanamkosa Lamine kwenye mchezo wa leo.
kumkosa Lamine sio tatizo, kwa sababu mabeki niliokuwa nao wanatosha kabisa. Yaani kwa pale hali halisi ilipokuwepo sasa hivi, hata kama atakokosekana beki yoyote yule, mabeki waliokuwepo wana uwezo wa kufanya kazi. Na nawaamini mabeki wangu.